Shalom, shalom, Pastor Philipo once again. Niko hapa kwa ajili ya wakati mzuri. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye amepata neema ya kusikiliza mwendelezo wa vipindi vyetu vya kila wiki. Ninakushukuru kwa ajili yake. Bariki kazi ya mikono yake, bariki kila kitu kwake. Zaidi ya yote, kila maombi yake Bwana ukafungue milango sasa, ili malaika wanaoleta majibu na wanaopokea maombi kuyapeleka basi wapate access ya kufanya hivyo. Zaidi ya yote ukambariki popote anakonisikiliza na kunitazama, ndani ya Singida, nje ya Singida, nje ya nchi hii, popote ambako unanisikiliza, pokea neema na pokea ushindi, ukaone mwezi wa 10 huu wa baraka zaidi. In Jesus name. Amen. Mungu akubariki. Pastor Philipo tena wa kanisa la GFC Kibaoni Singida. Kwa sasa tunatumia ukumbi wa Children Center. Namshukuru Mungu kwa wiki hii ambayo tumekuwa nayo, lakini namtukuza Mungu zaidi na sana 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 kwa mwezi wa 9. Haukuwa mwezi mgumu, haukuwa mwezi mwepesi, haukuwa mwezi mrahisi, lakini umekuwa ni mwezi wa neema, umekuwa ni mwezi wa kibali kwako. Ninaamini kabisa una ushuhuda mkubwa sana sana mwezi wa 9. Lakini namshukuru Mungu zaidi hasa kwa ibada kubwa tulioifanya tarehe 1 hapa Singida, ibada ya gharika, ibada ya kuwagharikisha madui. Imekuwa ni ibada yenye nguvu, ibada yenye shuhuda nyingi, lakini zaidi ya yote Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwako mwezi wa 10. Kumbuka namba 10 kinabii inawakilisha hukumu. Mungu anaenda kufanya jambo kwa maadui zako. Mungu anaenda kuleta hukumu kwa maadui zako. Katika namba 10 hii, maadui zako wanapohukumiwa, maana yake wewe umerehemiwa. Kwa Mungu anapoachilia rehema kwa watu wake, anapowasamehe watu wake, basi ujue adui anahukumiwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 7, Biblia inasema kisha wana wa Israeli walimlilia Mungu sana, naye aliposikia kulia kwao akamtuma nabii kwao. Nabii yule anaitwa Gideon, ndo akaenda kuwaokoa wana wa Israeli dhidi ya Midian. Kwa tafsiri yake ni kwamba kumlilia Mungu maana yake ni kuomba rehema na toba. Unapoingia kwenye rehema na toba, ujue yule aliyekusababisha ukaingia kwenye makosa, ukaingia kwenye uovu, ukaingia kwenye mateso, anahukumiwa. Haleluya, anapata hukumu. Mungu akubariki na neema ya Kristo iwe pamoja nawe, ushindi uwe pamoja nawe. Leo tarehe 2 za mwezi wa 10 nimekuja kwa ajili ya kukupa nini ya kusimama nayo wiki hii. Ni jambo gani la kuombea wiki hii? Naomba unisikilize. Nikianza kusoma kwenye kitabu, nisome vitabu hivi alafu nikwambie wiki hii tunasimama na kitu gani. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 42, 42 mstari wa 22, Biblia inasema, Isaya 42:22, Biblia inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wameibiwa, maana ya kuibiwa, wametolewa kwenye makazi yao. Na kwenda kuibiwa maana yake wale waliokuwa wanawasimamia, wale waliokuwa wanawalinda, wale ambao ni waangalizi wao, yamkini hawakuwepo, yamkini walifungwa na maadui, ama yamkini walipitiwa na usingizi, wakasababisha watu wakaibiwa. Haleluya. Kwa hiyo anasema lakini watu ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Neno kufichwa maana yake huwezi kuona waliko. Mpaka kitu kimefichwa ni kwa sababu hukioni wala hujui wala huna taarifa nacho, kimefichwa. Kwa hiyo Biblia inasema watu hao wametendewa mambo yote haya. Moja, wameibiwa, wametekwa, wamefichwa kwenye magereza, lakini hakuna asemaye rudisha.
Kwa ilikuwa ni maumivu makali sana enzi za Isaya, kwa sababu kuna watu wametekwa, huo ni ubabe. Kuna watu wameibiwa, huo ni ubabe. Kuna watu wamefichwa, hakuna mwenye taarifa wako wapi, hakuna mwenye taarifa zozote, wala hakuna aliyeona, wala hakuna mwenye uwezo wa kuona walikowekwa. Lakini kilichouma zaidi, hata mwenye mamlaka ya kuamuru kwamba hawa watu warudishwe hakupo, hayupo. Mwenye nguvu ya kusema hawa watu warudishwe hayupo. Haleluya! Lakini habari njema ilikuja kwetu kwenye kitabu cha amini, kwenye Agano Jipya. Ukisoma katika kitabu cha Luka ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 18. Yesu alipokuja baada ya kutoka nyikani kufunga siku 40 kwa ajili ya kutengeneza nguvu kwa ajili ya ku take off kwenye huduma, alivyorudi Yesu akaja akatoa hichi kitendawili alichokuwa nacho Nabii Isaya, ile sura 42:22 ambayo tumetoka kuisoma sasa hivi. Akaja akatoa kile, akategua kile kitendawili, akasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Kumbuka kule hakuna aliyesema okoa, lakini sasa yupo ametumwa kuja kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Haleluya! Na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, waliotekwa, walioibiwa, waliofichwa, kuwekwa huru. Kwa hiyo mahali ambako kulikuwa na kitendawili, ambako watu wamekamatwa, watu wamenaswa, wamewekwa kwenye magereza, hakuna asemaye okoa, Yesu alikuja kutegua hicho kitendawili. Hiyo ndo habari njema kwenye Agano Jipya. Nataka nikwambie, na kabla tujaingia hapo, labda niseme kwamba wiki hii ni wiki ya kurejesha mateka. Wiki ya kurejesha mateka yako. Haleluya. Ni wiki ya kurejesha mateka. Kumbuka hii wiki kuna vitu vingi tumeibiwa, kuna vitu vingi tumenyang'anywa. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa navyo, lakini adui ametupokonya, adui ametunyang'anya. Ni wiki ya kurejesha mateka. Kuna watu tumeibiwa afya zetu. Unaenda hospitalini unapima, hakuna majibu. Unapima vipimo vyote, hakuna ugonjwa, hauonekani. Hiyo ndiyo maana wamefichwa na hakuna mwenye uwezo wa kuona, hakuna mwenye uwezo wa kujua waliko. Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo adui amekuja amekuteka. Leo unaenda hospitalini unaambiwa ugonjwa hakuna, vipimo havioni, lakini unaumwa. Maana yake hiyo ni mateka. Wiki hii tunarejesha mateka. Walioiba afya yako tunarudisha afya. Walioiba nafsi yako tunarudisha nafsi yako. Walioiba nyota yako tunarudisha nyota yako. Ni wiki njema, wiki ya kwanza ya mwezi wa 10. Namba 10 nimesema kinabii inasimama kwenye hukumu. Namba 10 maana yake ni hukumu. Kwa maana yake ni kwamba wakati huu Mungu anaenda kuhukumu maadui zako. Anapohukumu maadui zako, ujue mateka wanarejeshwa. Ni mwezi ambao tutafurahi sana. Ni mwezi wa furaha kwako. Ni mwezi wa furaha kwa sababu umeshinda. Ni mwezi wa furaha kwa sababu maadui zako wanaenda kuhukumiwa. Ni mwezi wa furaha kwa sababu kuna baraka kubwa inaenda kuongezeka na kuonekana kwako. Na nimetangaza kwenye ibada yangu ama kanisani kwangu siku ya Alhamisi hii tarehe 5. Nimetoka kutangaza jana tarehe 1 kanisani kwamba tarehe 5 Alhamisi hii njoo na picha za ndugu zako popote waliko. Njoo na picha. Kuna ndugu zetu tunajua kabisa wamekamatwa mateka. Wengine ni vichaa na unafahamu vichaa kabisa. Wengine wana shida ambazo hata majibu nyie hamna. Njoo na picha zao. Hao ni watu waliotekwa na kuibiwa. Yesu anasema nimeleta habari njema, nimetumwa kwa waliotekwa kuachiwa huru, waliosetwa kuachiwa huru, waliofungwa kufunguliwa kwao. Ni wakati wa kurudisha mateka, ni wakati wa kuachiwa huru, ni wakati wa kuachwa huru kwa kila kitu. Kumbuka siku ya Alhamisi hii ya tarehe 5, njoo na picha za familia yako yote, njoo na picha za watoto wako Wote, njoo na picha za ndugu zako wote, njoo nazo, hata kama wako 600, hata kama wako 1000, just come with them, njoo nazo. Siku ya Alhamisi tutaombea picha mmoja moja, kila nafsi iliyotekwa, kila nafsi iliyotekwa, kila ufahamu uliotekwa, kila kibali kilichotekwa, kila nyota iliyoibiwa, chochote kilichoibiwa, kilichotekwa, ulichonyang'anywa kitarudishwa katika jina la Yesu. Na hii itatusaidia mwezi wa 10. Ukisoma kwenye Zaburi ya 26 kuanzia mstari wa kwanza, labda nisome yote sasa. Haleluya. Zaburi ya 26, 126, kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema Bwana alipoturejeza mateka wa Sayuni. Haleluya. Bwana alipoturejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waota ndoto. Kwa nini neno waota ndoto? Ni kwa sababu walikuwa wanajua haiwezekani tena. Lakini Bwana alipowajia hawakuamini. Kama waota ndoto, maana yake hawakuamini, walikuwa wanahisi kama wanaota. Kwa anasema Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waota ndoto. Haleluya. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, mataifa mengine, baada ya ibada, yani ndani ya wiki hii ya kurejesha mateka na baada ya ibada ya Alhamisi na Jumapili inayofuata, mataifa watasema, watu ambao wanaamini ulishaishiwa kila kitu, watu ambao waliamini haufanikiwi popote, watu ambao waliamini mambo yako yameharibika, watakuja na kusema Bwana amewatendea mambo makuu. Watakuja kusema Bwana amekutendea mambo makuu mwezi wa 10. Kinywa chako kitajaa kicheko, ulimi wako utajaa kicheko baada ya kurejesha mateka yako. Mstari wa 3 anasema Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ni mwezi wa kufurahi. Ni mwezi wa kufurahi kwa sababu Bwana anaenda kutoa hukumu kwa maadui zako. Mateka wanaenda kuachiliwa. Vitu vyetu vilivyokamatwa mateka vinaenda kuachiliwa. Ni wiki ya kurejesha mateka yako. Ni wiki ya kuteka mateka yako. Ni wiki ya kurejesha mateka yako. Vilivyoibiwa vinarejea. Vilivyosetwa vinachwa huru. Vilivyofichwa kwenye magereza vinatolewa. Tutajua magereza yalikoficha, vitatolewa huko. Mstari wa 4 anasema, E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa. Haleluya. Siku ya Alhamisi tutarejeza ndugu zetu waliofungwa. Hata we mwenyewe nyota yako itarejea na kibali chako. Usikose siku ya Alhamisi. Na kama vijito vya kusini. Mstari wa 5, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi na kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Mungu akubariki. Mwezi wa 10 ni mwezi wa historia kwa kila mtu ambaye anafuatilia mafundisho, lakini zaidi ya wale waumini ambao wakati mwingi tunakuwa tunashiriki neno la Mungu kwa pamoja, tunashiriki mafundisho. Ni kusihi usiache kufika kanisani. Usiache kufika kanisani kwetu. Tumia hizi namba zitakusaidia. Fika kanisani GFC kwa Pastor Philipo Kibaoni Singida. Utakuja kumshukuru Mungu baadaye, na utakuja kushukuru, hakika utakuja kumshukuru Mungu. Zingatia maelekezo haya. Ni wiki ya kurejesha mateka. Wiki ya kwanza kabisa ya mwezi wa 10, maadui zako wanaenda kuhukumiwa. Bwana anaenda kuachilia rehema kwako. Bwana anaenda kuachilia rehema kwa familia yako. Anaenda kuachilia rehema kwa vitu vyako. Anaenda kuachilia rehema kwenye mali yako, na vitu vyako vitaachiliwa. Kuna watu wengine ambao tupo kanisani lakini tunaibiwa wakati wote. Nyota hazipo. Kila siku unakuta mtu, kila siku naota unakota pesa, unafanya nini? Mimi naokotaga pesa. Uokoti pesa. Kuna mahali nyota yako inatumika kukusanya pesa kwenye ulimwengu wa roho. Ukiamka huna chochote. Nataka wiki hii zingatia ratiba hii. Wiki hii usikose kanisani. Kama ni wewe mwenyewe ama ndugu zako, kama wako mbali, njoo na picha zao. Lakini kama uko nao nyumbani, usiache yeyote nyumbani kwako. Usiache mtu akazubaa nyumbani kwako. Walete wote siku ya Alhamisi, utakuja kumshukuru Mungu baadaye. Walete, kwa sababu tunataka turejeze vyote vilivyoibiwa. Hakuna mtu ambaye hajakamatwa mateka. Wapo wengi wamekamatwa mateka.
Vitu vingi unafanya hichi kinafanikiwa, lakini kingine hakiendi. Unafanya hichi hakiendi na hichi hakiendi. Kuna wakati mwingine una plani zako lakini zinaharibika. Unafanya hichi lakini kinaharibika. Nyota yako itarudi mwezi huu wa 10. Nyota yako inarudi wiki hii. Kibali chako kinarudi wiki hii. Mahali ambako nafsi yako ilichukuliwa ikawekwa kwenye magereza huko, unaachiliwa huru, unafunguliwa. Magereza yatafunguliwa wiki hii. Zingatia ratiba hii. Mungu akubariki. PASTOR PHILIPO, endelea kufuatilia mafundisho haya ambayo nayatoa kila wiki, lakini zaidi muongozo wa wiki zote. Wiki zote ninatoa miongozo kwamba wiki hii tunafanyaje, wiki hii tunasimamia nini, wiki hii tunakwenda na kitu gani, wiki hii tunaenda na kitu gani. Na zingatia haya kwa sababu utakuwa na mwezi uliojaa baraka, lakini utakuwa na mwezi wa ushindi kwa sababu utasimama wakati wote kwenye ushindi wako. Mungu akubariki. Majina yangu tena naitwa PASTOR PHILIPO, nikukaribishe rasmi wiki hii siku ya Alhamisi kwenye ibada yetu. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Ninabariki wiki nzima hii yote kwa ajili yako. Milango ya baraka ifunguke mahali popote ambako ulikuwa umekamatwa mateka, vitu vianze kuachiliwa. Nikushauri kama unaweza kufunga, isipite wiki nzima hujafunga, at least hata siku 2 siku 3, omba kurejesha mateka yako. Leo ni Jumatatu, tuna Jumanne kesho. Unaweza ukafunga Jumanne na Jumatano, Alhamisi tukakutana kanisani ukiwa na nguvu ya kutosha, ili uwe na uwezo wa kupokea, uwe na uwezo wa kupokea ushindi. Haleluya! Uwe na uwezo wa kufunguliwa. Kumbuka Yesu alisema haya, nimetumwa kuja kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Hakutamka kwa sababu ametamka, alitamka siku ambayo ametoka kwenye mfungo siku 40. Kwa hiyo jitahidi isipite wiki hujafunga, lakini ungana nasi kwenye maombi ya kila siku. Fuatilia ratiba zetu za mafundisho ya neno la Mungu kila siku. Fuatilia ratiba zetu za mikesha ambazo tunafanya mara nyingi. Fuatilia namba zetu kwa ajili ya maombi ya outreach, maombi ya nje ya mjini. Tuna camp huko nje. Jitahidi kufuatilia ratiba za maombi yetu. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe zaidi, lakini Roho Mtakatifu akupe nafasi na kuongeze nguvu zaidi, ili unapotoka hapa utoke kwenye ushindi. Mungu akubariki. PASTOR PHILIPO, love you. Shalom.